Santiago,
Eh,
kabla hujaenda kumzungumzia Tinubu mzee wako huyu,
eh,
watu wanauliza Santiago yupo Katoro ipi? Katoro ya Geita, Katoro ya Mwanza au Bukoba?
mimi niko sasa nikufafanulie labda vizuri. Niko Katoro ya Bukoba, lakini Katoro ya Bukoba ndo imezaa ya Geita.
Ah, okay.
Maana kuna mzee mmoja ametoka nyumbani huko akamia pale Buseresere, ndio maana zipo, yani ipo, unasikia hapa ni Katoro, hapa ni Geita,
Sawa, asante.
yani ni
Asante. Sasa tuachane na hayo kwanza, ambao watu walikuwa wanauliza huyu Santiago yupo Katoro ipi? Sasa wameshaelewa kwamba wewe upo Katoro ya Bukoba, achana na hiyo ya Geita.
Sasa unajua ni
Wameshafahamu.
ndugu,
Ulikuwa unasemaje ndugu yangu?
kuna Santiago wengine hapo hapo Katoro ya
Achana na hao wengine. Achana na hao wengine. Santiago tunamtaka sisi ni Santiago wa Bukoba.
Bukoba.
Bukoba manake Bukoba ni wilaya, manake huko Kagera huko.
Niko Kagera, ndio.
Upo Kagera. Ulikuwa unasema Tinubu?
Nipe habari ya mzee Tinubu, huyu Mnigeria wetu huyu.
Tinubu asitake anapinduliwa?
Asipotaka
Yaani asitake yeye, ni kwamba yeye atake anapinduliwa na akitaka anapinduliwa.
Na amezungumzaje leo kuhusu Niger?
Tinubu alisema wazi kwamba yeye ndo amezuia ECOWAS isiingie Niger. Sijajua yeye ni nani katika hii dunia, na sijajua yeye ni nani ambaye anasema alizuia ECOWAS isivamie Niger.
Ndio,
Yeye ni nani hasa?
ndio.
Tunafahamu kwamba yeye ni kibaraka.
Sisi tulitaka avamie, asizuie aende.
Sisi tulimwambia kwamba ECOWAS wanasubiri nini kama wao ndo walinzi wa demokrasia? Wao ndo walinzi wa demokrasia, wameamua kuwa vibaraka watu wa magharibi. Anamsubiri nani yeye Tinubu? Aende tu akavamie, sisi hatuna shida, aende tu akavamie pale, atakutana nacho.
Sawa. Bwana Mpoki.
Sasa yeye anasema oh, mimi ndo nimezuia Niger isivamiwe, kwa hiyo Niger wanatakiwa wajirekebishe, Niger wanatakiwa wabadilike, warudishe utawala wa kidemokrasia. Nauliza, demokrasia wichi? Demokrasia wichi? Demokrasia hii ambayo imesababisha Afrika ikabaki hapa ilipo. Utafikiri tumesimama, tunaishi kwa mikopo kweli wa Afrika? Yani yako wapi mazuri ya demokrasia ndugu yangu Santiago? Anasema mimi ndio nimezuia. Kwa hiyo sasa tunaomba tu watu wa Niger waangalie sana hili swala, wawe makini, wakae wazungumuze, sijui na nini, wamwachie huyo kiongozi wao unaona nani, Mohamed Bazoum. Sasa waache vurugu. Steven anaongelea mbali, yule mzee anaongelea mbali, anaongelea yuko Nigeria, hajui hata kinachoendelea, ameamka huko. Nani atakaye msikiliza yule mzee? Hivi nani amsikiliza yule mzee? Hata ungekuwa wewe Santiago, unamsikiliza yule mzee kwa lipi?
Sasa bwana, watu huku wanasema bwana Mpoki ni mtabiri au ni mchawi, wanauliza kwa sababu tulioyatabiri nadhani yote ni kama, na mimi mwanzoni nilikwambia Mpoki kwamba bwana ECOWAS hawawezi kuvamia Niger. Tayari Niger pale ameshapata nani waungaji mkono kama Wagner, Burkina Faso, Mali. Nilikwambiaje kama unakumbuka mwanzoni?
Unajua tatizo nini? Lengo la ECOWAS tangu mwanzo, ECOWAS walikuwa wanataka kuvamia Niger. Na sio wanataka, mpaka sasa hivi wanataka wavamie Niger. Ila sasa upinzani na mapokeo yamekuwa tofauti kuliko miaka yote ambayo walivamia Gambia, walivamia huko Liberia, walivamia huko wapi. Yaani sasa kwamba mapokeo ya watu yamekuwa tofauti, kwamba Afrika nzima haitaki ECOWAS wavamie Niger. Vijana, yani kwamba ECOWAS wamekutana na upinzani ambao sio wa kawaida. Kwa mwisho wa siku wangeshindwa tu vita, wangeshindwa tu vita.
Yaani mwisho wa siku, sababu mwisho wa siku ni kwamba pia vile vile kwamba hili swala yani kwamba ni swala kama vile la Mfaransa hivi, lakini Marekani angelivalia njuga Niger ingevamiwa. Ila sasa Marekani naye vile vile ni kinachoonekana kana kwamba haya mataifa haya ya Ufaransa wao wana shida na Mfaransa, wao sio Marekani. Mfaransa ndiye anayetafutwa kukomesha mataifa ya Ufaransa barani Afrika, kukomesha makoloni ya Mfaransa barani Afrika. Mfaransa huu shetani ndio anayetafutwa Afrika.
Ndio,
Santiago, umenielewa?
nimekuelewa vizuri.
Umenielewa eh? Anayetafutwa ni nani?
Ni Mfaransa,
Ni sio nani?
sio Marekani,
Maana mapinduzi yote mpaka sasa hivi ni kwenye makoloni ya nani?
ya Ufaransa.
Ya Ufaransa. Kwa maana Ufaransa ndio anayetafutwa. Ndio maana hata Kagame hapo
Sema jirani yako yangu huyu si jirani yangu
Kagame. Kagame. Jirani yako hapo, jirani yako hapo Kagame. Akaona ukinyolewa nani? Ukiwa mwenzako ananyolewa zako tia nini?
Tia maji.
Tia maji. Santiago, ngoja kidogo usikate simu. Basi asante sana ndugu yangu Santiago. Asante sana ndugu yangu Santiago kutoka Katoro basi huko kanda ya Ziwa. Ni amani amani tu kama mbinguni. Basi mambo bado ni muupela, bado mambo ni mpekeche mpekeche. Sasa Santiago ndio huyo basi tulikuwa naye hapa, lakini kifupi ni kwamba lazima viongozi wetu wawe makini. Hatuwapangii cha kufanya, lakini dunia inaenda kwa kasi sana. Na ikumbukwe, na ndio maana niliwaambia siku moja ya kwamba vita hivi vya Urusi na Ukraine, hivi vita hivi, sababu viongozi wa Afrika wapo kimya tu, yani kama kana kwamba vita vile vilikuwa vyahusu sana, yani walikuwa hawajifunzi, walikuwa hawachukui hatua zozote zile. Hawachukui, yani ulikuwa, yani vita vinapigwa, yani anyway, sio kwamba viongozi wa Afrika watakiwa waende wakapigane vitani au wakamsaidia Zelensky au wakamsaidie Vladimir Putin. Hapana, ila viongozi wa Afrika walikuwa wanatakiwa wachukue hatua kipindi wenzao wanapigana, wao huko watakiwa ndo waendelee kupanga mipango yao vizuri kuepukana na majanga haya. Sasa hivi maisha magumu kwa kila mwanadamu. Maisha magumu kwa kila mwanadamu. Vita vya Urusi na Ukraine vimeathiri uchumi wa dunia, vimeathiri mfumo wa kisiasa, vimeathiri mambo ya kijamii, vimeathiri yani vita na niliwaambia siku zote. Kuna siku niliongea hapa sema nikiongeaga kama hivi wanahisi kama vile nawatania hivi. Kuna siku niliongea hapa siku moja, nikasema kwamba moja ya lengo kubwa ya vita ni kupunguza idadi ya watu duniani. Hiyo la kwanza. Lakini lengo la pili la vita ni Marekani auze silaha zake. Lakini lengo la tatu la vita ni kubadili mfumo wa dunia na kuja na mfumo mwingine mpya. Kubadili mfumo wa dunia na kuja na mfumo mwingine mpya. Ndio maana unaona kuna BRICS iko pale. BRICS iko pale. BRICS inakwenda kubadilisha mfumo ule ambao mmeozoea, tunakuja na mfumo mwingine mpya. Sasa ili mataifa mengine yaweze kukopi na kuendana sawa na mfumo mwingine mpya, mapinduzi yanatokea barani Afrika. Huwezi ukawa kiongozi wewe unakaa miaka 100 madarakani. Kiongozi unakaa miaka 100 madarakani, alafu tukiangalia hakuna ulichokifanya. Haya, kuna vinchi vingine vidogo vidogo na vyenyewe pia ni maskini. Sasa unajiuliza vinchi vidogo vidogo hivi vina rasilimali, umasikini unatoka wapi nyie? Vinchi vidogo vidogo vina population ya watu milioni 2, milioni 3. Kwa mfano Congo Republic, yuko mjinga mmoja pale anaitwa Sassou Denis Nguesso. Sassou Denis Nguesso yuko pale mwaka wa 40 na yeye yuko madarakani. Haya, upande juu kidogo hapo Kuna ukiacha mbali na Congo Republic, ndio kuna Equatorial Guinea. Population si watu milioni 5, si milioni 6. Yupo mjinga mmoja pale aitwa Nguema Obiang Mbasogo. Kanchi kadogo ina mafuta lakini ni maskini kutupwa, hata itambuliki duniani, hata haipo. Umeona? Lakini yupo mtu pale amekaa zaidi ya miaka 42 pale. Umeona? Panda juu kidogo kuna ndio hiyo Gabon hiyo. Wakina Ali Bongo, wakina Omar Bongo. Ameingia nani mwingine huyu, si Bruce nani Nguema. Huyu Nguema naye ni kibaraka wa Ufaransa. Mimi mapinduzi ya Gabon hata siwaelewi elewi Gabon. Yaani bado sijawaelewa Gabon wako upande gani. Siwaelewi Gabon. Naona kama vile Gabon ni wale wale tu. Mpaka pale nitakapona hatua zimeanza kuchukuliwa. Sijaona chochote kwa Gabon mimi. Mapinduzi yametokea kimya. Yaani Gabon kama vile mchongo fulani hivi, kama vile ni wale wale tu. Bado Gabon ni vibaraka wa Ufaransa, sababu bado Gabon hajachukua hatua zozote zile. Gabon haijachukua hatua zozote zile ngumu, na hatujui nani yuko nyuma ya mapinduzi ya Gabon, ni Marekani, ni Mfaransa, ni Urusi, na hatujui. Ndio tunajua kwamba yule mzee naye kifupi naye kwa ameshazeeka. Sio tu kuzeeka, naumwa ni mgonjwa. Jamani viongozi, mkiwa mnaumwa ni wagonjwa, kapumzikeni tu ili kuepuka fedheha. Ili kuepuka fedheha na aibu. Sasa unaumwa mguu wenyewe hata ueleweki, unaumwa, umekaa madarakani miaka 14, babako amekaa madarakani miaka 42, wewe mwenyewe unataka uende kukaa madarakani, unamwandaa mtoto wako ili aendelee kuwa naye kiongozi. For what? For what? Hivi mkiwa viongozi ndio mnalewa sifa, au mnakuwa mmechanganyikiwa, au mnakuwa mmevuta bangi, au mnakuwa ndo mnanogewa. Huwezi maliza pesa. Ifike sehemu ulizike tu kwamba nimevuna inatosha. Watu wengine mmevuna pesa ambazo hata hamwezi kuzimaliza maisha yenu yote, lakini bado mnang'ang'ania madarakani. Kwa nini? Kwa sababu mmeua sana, kwa sababu mmeteka sana, kwa sababu mmefilisi sana, kwa sababu mmekandamiza watu sana. Kwa hiyo mnaogopa kwamba mnaogopa mkiachia ngazi mtachukuliwa hatua. Afrika yangu. Basi wababe wa kivita, wana IBM Channel na MBM Channel, basi naalikwa ndani ya wababe wa kivita na historia ya dunia kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo na kuishi maisha halisi zaidi, kama uko tayari, kwa sababu maarifa na taarifa hazina umri, maarifa hayana cheo, maarifa hayana dini. Binadamu tunajifunza mpaka tunakufa. Utapiga simu namba 0787 14 52 65, 0787 14 52 65. Hii namba ni WhatsApp peke yake. Nitakuunganisha ndani ya Babu wa Kivita na historia ya dunia. Sasa kuna vinchi vingine ndio hivyo tunajiuliza mimi na wewe. Sisi ni Waafrika. Na sisi ni Waafrika sio kwa sababu tunaishi Afrika. Sisi ni Waafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Ndio maana sisi ni we are Africans. That's not because we are living in Africa. We are Africans because Africa is born within us. Ndio maana sisi kuwa Waafrika. Sasa kuna vinchi vingine vidogo lakini vina rasilimali. Umaskini unatoka wapi? Kama sio ni comprado bourgeoisie. Kama sio ni kleptomania. Kama sio ni corrupt mania. Kama sio ni ujanja ujanja tu kujificha kwenye demokrasia. We nchi na rasilimali kibao, una gesi Mungu amekupa, una ardhi rutuba Mungu amekupa, una madini ya dhahabu, una uranium, una nini na nini na nini na nini. Umasikini unatoka wapi nyie viongozi wetu? Sasa nchi kama Burundi, angalia Burundi, angalia Burundi, angalia Burundi, kanchi kadogo maskini ya Mungu, lakini ina rasilimali za kutosha, ina kila kitu, lakini ni moja ya nchi masikini kabisa duniani. Kwa nini? Hii kwa nini yani?
Kwa sababu viongozi wetu sisi ni wabinafsi. Viongozi wetu sisi ni wabinafsi, afu hawataki kushughulisha akili zao. Macomprado bourgeoisie. A comprado bourgeoisie is any leader who is not working for the people, who is working for the benefit of the colonial master. A comprado bourgeoisie is an individual who has no sense of patriotic, who has no sense of patriotism, isipokuwa yani sio mzalendo, ila yeye kazi yake kubwa ni kulinda maslahi ya watu wengine. No sense of patriotism. Comprado bourgeoisie, vibaraka ndio imejaa Afrika. Sasa kwa nini msipinduliwe? Mkipinduliwa, oh, make some noise, make some noise. Mkipinduliwa, oh, naombeni dunia inisaidie. Mkipinduliwa, oh, jamani mimi na familia yangu hatuko salama. Huko salama, ulikuwa salama kwa miaka 50. Usalama upi unaotaka wewe?